Kwanza nikupe hongera ya ushindi wa leo, ushindi wa bao 3-1. Ni mshindi mnono kwa Yanga. Tunaona tangu msimu umeanza mjapata magoli mengi kiasi hicho.
Ya, kwa kweli kama ambavyo tulivyokuwa tumeanza hapo awali tukasema kwamba bado timu inaendelea kuwa inaimarika siku hadi siku, na mmekuwa mkiona kwamba kila siku kunakuwa kuna improvement kubwa tu. Tumeona mechi ya Azam improvement ilikuwa kubwa, tumeona mechi ya leo improvement inazidi kuongezeka, wachezaji wanaelewana, mwalimu amefanya sabu nyingi, lakini wote kila mtu anajaribu kumpa nafasi na kila mtu amejaribu kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ile adhima yetu ya kuwa na timu imara, timu ambayo inafanya vizuri inazidi kuonekana siku hadi siku.
Mwakalebela, ulisema kwamba kwa Yanga hii hata wewe ukipewa nafasi unafunga. Hebu tudhihirishie kidogo. Hii kauli ina utata kidogo kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi sioni kama kuna utata wote. Unajua unapokuwa una furaha zaidi, basi unakuwa kuna vionjo fulani inabidi uvifanye wewe na mashabiki wako, wapenzi wako, wanachama pamoja na technical bench na wachezaji waone kwamba viongozi wetu tuna support, tunasapotiana, na ndio maana timu inakuwa na mafanikio kama hivi sasa.
Ila wadau wanasema kwamba Yanga hamlalamiki bwana kama msimu uliopita.
Kwa sababu fairness ikiwepo utalalamika nini? Kama fairness hakuna, lazima usiwe kama bubu, lazima uongee, lazima uitetee timu yako. Kwa hiyo fairness ikiendelea, na sisi tutakuwa tunaendelea kuwa tuna wasikivu, tunaendelea kucheza mpira vizuri na tunazidi kuhakikisha kwamba ile adhima yetu kwa mwaka huu tuhakikishe kwamba tunachukua kombe au makombe, kombe iweze kutimia. Kwa hiyo mwanzo ndio tumeanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru technical bench pamoja na wachezaji wetu.
Tunakumbuka msimu uliopita karibia nusu msimu mlikuwa unbeaten. Lakini leo tunaona mapema kabisa Diarra tayari amepachikwa goli ama Yanga tayari amepachikwa goli. Hii unaizungumzia?
Pamoja kwamba mimi sio kitaalamu kiufundi, lakini unaona pale kuna deflection kwamba alikuwa ameufuata, lakini kwa bahati mbaya deflection ile tulikuwa tunaendelea kuwa na clean sheet, lakini tunasema tu kwamba bado ni mapema, tutaendelea kuwa tunafanya vizuri. Kufungwa goli moja katika mechi 5 ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwamba tumejitahidi hadi kufika hapo.
Ile kauli ya anadaka mpaka mishale bado ipo.
Itaiachaje hiyo kauli? Lazima iendelee.
Wakumbushe wana Yanga kidogo.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.